CCM leo hawajiamini. Maandamano, maandamano. Hawa wanaelemera na waona hapa hawana hata dalili ya maandamano, ni wasiwasi na mashaka yao. Nini wasiwasi ni nini? Hawa wanaelemera na wanamwanza wana nyuso za furaha kabisa hao, lakini kwa hofu yao kila siku wanaimba maandamano, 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 maandamano. Nani andamane? Mtu ana gobole. Eti mna gobole? Muandamane ili mtake nini? Na rais wenu mpo naye tayari, Kingunge Ngombale Mwiru. Mimi watu wangu waandamani, tumeshapanga kwa sababu ushindi ninao tayari. Mkipiga kura tarehe 29 mkamchagua Kingunge Ngombale Mwiru, nendeni nyumbani msubiri matokeo, kwa sababu na mimi mwenyewe mwizi. Wao si wanajua kukimbia na masanduku ya kura. Sasa mimi nimejipanga kweli kweli. Wezi wa CCM akibeba sanduku la kura utafika beba kiberiti. Sasa watu wangu mimi watakiona cha moto, tutanyang'anyana hayo masanduku. Nimepigiwa na waandishi fulani kutoka Deutsche Welle Ujerumani. Akaambia, mheshimiwa, hizi sera zako nzuri. Nikamwambia ndio. Taifa linahitaji maheshimiano. Kama mnavyojua serikali yangu mimi ya mchaka mchaka ya masaa 24, kwanza itaongeza ajira. Malalamiko ya ajira atakuwa hayapo. Mnalalamika ajira, miundombinu mibovu, barabara mbovu. Kwa nini msiwawekee makrasha huko wakaponda mawe wakapata ajira, humu mkukawa zege tupu? Nimekuja na buti langu safi kabisa ili hapa. Nakuja hapa tayari imeoga vumbi tupu. Hii nchi si ya kuoga vumbi, nchi tajiri hii. Ilemela oye! Ilemela safi. Kwa hiyo nataka niwaambie, niwahakikishie wana Ilemela, kwa sasa nina 75% nilikotoka ni mafuriko. Mimi ndio mshindi. Mimi ndio mshindi. Wakubali wakatae, mimi ndio mshindi. Kwa sababu kwanza kimaadili ya nchi yetu, kwa heshima ya taifa letu na utajiri tuliokuwa nao, eti jamani wanampaka mafuta eti mtu mwendesha bodaboda eti unaitwa afisa msafirishaji. Hivi nyewe mnaelewa hawa? Afisa msafirishaji si analipwa mshahara na serikali? Yaani mtu akope mwenyewe bodaboda yake, alipe kodi, mulambe kodi yake, leo eti serikali eti afisa usafirishaji. Sasa hiyo nafasi nitaitumia. Nimetembea nchi nyingi, najua bodaboda nitazitoa wapi. Bodaboda wote Tanzania nzima kuanzia umri wa miaka 18 nitatoa bodaboda bure. Bodaboda wote, maafisa wanawaita wenzangu eti maafisa usafirishaji, hata kitambulisho cha serikali huna, unaitwa eti afisa usafirishaji. Huo ni ulongo. Wanawapaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Kama kwenye maafisa usafirishaji na serikali ina hela, basi wawape bodaboda hizo bure. Yaani ununue mwenyewe bodaboda, ulipe kodi, alafu eti halmashauri anakuambia eti mnabatizwa, mnaitwa maafisa usafirishaji wakati mnakula kodi zao. Mimi nipende kusema ahadi zangu zile zile maeneo yenye kilimo kikubwa kama Mwanza, kuanzia kaya 10 ni lazima nitatoa trekta bure. Sasa mimi kwanza ni tajiri kabla sijagombea huu urais. Msichague rais masikini, chagueni rais tajiri kama mimi.
Nimetembea nchi nyingi na wenyewe wanajua. Najua madini zaidi ya 200. Na ndiyo maana serikali yangu imesema kuanzia watoto wadogo nitafungua madarasa kwa ajili ya kuwafundisha rasilimali za taifa. Mtoto mdogo kabla hajaanza shule ya msingi, mimi nafundisha rasilimali zilizomo katika taifa letu. Sasa nchi hii ajabu, anakuwa kiongozi wa mkoa au wilaya, rasilimali za maeneo yale hajui. Anakuwa mkuu wa wilaya, rasilimali ya wilaya ile hajui. Nitakachokifanya, nitafungua madarasa nijue thamani ya dhahabu kiasi gani. Akikuwa pale anajua kumbe Tanzania hapa Mwanza kumbe kunatoka madini aina fulani, inatoka dhahabu, inatoka feldspar, inatoka dolomite, inatoka quartz, inatoka moonstone, inatoka garnet. Hiyo ndio taifa linalolitaka kwa vizazi vijavyo. Sasa mnalalamika ajira, hamna ajira, hamna, watoto wanakaa. Na ndio maana nimesema, napenda kurudia hili. Mwalimu Nyerere alishasema, na mimi naongea leo kama chifu ambaye nimekabidhiwa. Mwalimu Nyerere alishasema kwamba madini haya yatakuja kuchimbwa na Watanzania wenyewe baadaye. Lakini leo wamegeuka madalali wengi. Alafu kiongozi mkubwa wa nchi anasema eti wawekezaji wa ndani wanaongezeka. Du, hawa watu wamesoma kweli hawa? Yaani madini yangu, dhahabu yangu, yaani badala wa nje waongezeke, eti anasema eti wawekezaji wa ndani wanaongezeka. Ole wao tarehe 29 nikipitishwa, mikataba yote nitailipa na wanunuzi wao watabaki mijini. Kwenye machimbo yote wanatakiwa wakachimbe wenyewe wa Tanzania. Alafu mimi kama rais eti nipakwe mafuta kwenye mgongo wa chupa. Kumbe wale waliokuzunguka ndio wanaoifilisi nchi. Wanaleta wao madalali wanaleta watu kwa ajili ya kuja kugombana gombana wananchi wangu. Wewe kiongozi wa madini unalalamikiwa na wananchi. Wewe Wizara ya Afya unalalamikiwa na wananchi. Wewe nishati na umeme unalalamikiwa na wananchi. Wewe uvuvi unalalamikiwa na wananchi. Mali asili watu wanaliwa na tembo huko unalalamikiwa na wananchi. Ndio maana nimepanga, uwezi kuwa kwangu kwenye miungo yangu ukanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa uko katikati, tena kwenye mikutano yangu. Wewe utaenda kusalimia kwenye bwawa la mamba tu. Yaani eti mimi rais nazungukwa na watu wananipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Oh mama, 5% wale wanyama tumewasogeza, si 5% dhahabu hivi tunapata mazao. We uniambie mimi hivyo? Nitakupeleka kwenye bwawa la mamba tu. Jambo lingine, Tanzania tumebahatika. CCM wamesomesha wezi, tena wataalamu kweli kwa kuiba CCM. Nimewaahidi nikipitishwa tarehe 29 sitawatupa. Nitawapa mbinu sahihi za kuiba zaidi, wakaniibie madini huko nje waniletee hapa, lakini kutoka kwa kodi. Sasa Tanzania tuna vipaji vya wezi, hatuvitumii wakatuibie mali nje. Nyinyi mnavilelea, unaibiwa wewe, unalalamikiwa na wananchi kila siku. Yaani mimi rais nilalamikiwe na wananchi, alafu uzembe wa kwako wewe, alafu umekaa pembeni unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hilo linawezekana jamani? Tarehe 29 nitawachukua kwa sababu wao ni wataalamu wa kuiba. Nitawaambia mpo wangapi, unaenda Kongo, unaenda nchi gani? Wewe unaenda Kongo. Nitakusaidia. Tena nitakupa ushirikiano kweli. Kaniibie madini kule niletee hapa.
Jamani, kila mbamba ngoma huvutia. Sasa hebu mimi naomba kuwaulizeni wana Ilemela, madini tunalalamika hapa yanaibwa, wanayonunua kina nani? Sasa kama wenzetu huko wanapokea vitu vya wizi, kwa nini sisi tusipokee vitu vya wizi? Oh, tukipokea vitu vya wizi ni dhambi, dhambi, dhambi kwetu sisi tu, wananchi wangu wanateseka hivi. Madini yanaibiwa, yanauzwa wapi? Kwa na mimi nitashiriki kwenye wizi wa nje ya nchi hii, nitaiba. Nitachagua wale wataalamu wa wizi ambao walikuwepo pale CCM. Wapo wengi kweli. Alafu ndugu zangu, nataka niwaambieni kitu kimoja. CCM wana mashaka na mimi. Maana ya CCM ni Chama cha Mapinduzi, ni mabadiliko kwa ajili ya kilimo, na ndio maana ameweka jembe na nyundo. Sasa hivi CCM imebadilishwa, kimekuwa chama cha mabeberu, chama cha makabaila. CCM amekuwa chama cha mabeberu, chama cha makabaila, na ndio maana anachukua kodi mpaka za maiti. Kabaila hana aibu, Kabaila hana aibu, na ndio maana wananyonya mpaka pesa za maiti, eti wananyonya mpaka hela za takataka. Asubuhi ukilala mtu anakugongea takataka, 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 takataka. Nataka niwaambieni, mimi ni tajiri, magari ninayo. Nitaleta magari kila mitaa kwa ajili ya kusomba takataka bure. Sasa jamani, Tanzania mpewe nini? Nchi nyingine jamani haina hata bandari, haina hata bahari, haina hata maziwa, haina hata maliasili, haina hata jamani, hivi nyinyi si mnampiga kofi Mungu? Mungu awape nini? Ni ubinafsi ndio maana watu wanakuwa maskini. Sasa tutaleta maheshimiano tarehe 29. Mchagueni Kingunge Ngombale Mwiru. Amevaa baleti kama hii niliyovaa. Hesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Ili muone ni jambo la ajabu. Hawa wabunge mnaowaona na madiwani, kwa chama changu, kwa kanuni ya nchi yetu na kanuni ya INEC, kwa wa kwanza. Kwa hiyo na mimi rais wao nitakiwa niwe wa kwanza. Sasa walipoona mafuriko kila ninakoenda, wamenibadilisha, wameniweka wa sita. Lakini mimi najua nyewe mtaangalia tu pale. Hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na tena napenda kuirudia hili. Yaani angekuwa mwanaume mwenzangu aliyewekwa pale juu, pangechimbika. Yaani ndo wangemjua Kingunge Ngombale Mwiru ni nani. Kama iliyokuwepo pale juu angekuwa mwanaume mwenzangu, pangechimbika. Lakini mama ni mama. Yaani hapo nimechoka. Yaani nimechoka jamani. Maana nitakuwa nipite kwa 100%.